Mkasa wa moto kanisani,
Kuzima moto katika kanisa Katoliki.
Dhiki,
Hatukuwa tunafikiria kitu kama kanisa, tuseme mjengo kama kanisa inaweza chomeka.
Kupotea kwa matumaini,
The same day the contractor was giving us the keys. Ile siku contractor anamaliza kazi kutupea hivi, ndio tulikuwa tunasikia, ndio tukapata habari ya baba paroko ameaga. It was very painful.
Na mwisho furaha chungu nzima. Parokia ya Mtakatifu Aloysius Gonzaga ni kanisa Katoliki la Wamba iliyoko Samburu ya Mashariki. Ni miongoni mwa kanisa iliyotengenezwa mwaka 1965 ambayo kufikia miaka ya sasa imani na idadi ya Wakristo imezidi kuongezeka siku baada ya siku. Historia ya parokia ya Wamba kulingana na katekista wa muda mrefu Peter Loruki ni kwamba anakumbuka miaka hizo Askofu Charles Maria Cavalera ambaye kwa wakati huo alikuwa askofu wa jimbo la Nyeri alipomtuma Padri Lawrence Rosano kutafuta eneo watakalojenga kanisa katika mtaa wa Wamba.
By 1969 mimi nilipelekwa huko Marsabit, tukaanzisha training ya ukatekista katika technical school kwa Marsabit 69 mpaka 70, 71 tukamaliza. Nikakuja nikaanza kazi ya ukatekista hapa Wamba, na tuliendelea kuzunguka kila mahali. Bishop wetu wa kwanza ilikuwa Bishop Cavalera, tulikuwa na Father Muso, ndio alikuwa mkufunzi wetu wa dini.
Baada ya kupata nafasi ya kujenga kanisa, Askofu Cavalera aliwakusanya wazee wa jamii ili kupewa ruhusa ya kujenga kanisa hilo. Pietro Ronchi na Padre Joseph Ramboni ndiyo mapadri walioshiriki kutengeneza kanisa ambalo kwa wakati ule ulikuwa mdogo mno. Tangu mwaka 1965 parokia ya Wamba imekuwa ikipata usaidizi mkubwa kupitia mapadri wa Konsulata ambao miongoni mwao waliofika miaka hizo ni kama vile Padre Peter Talone, Padre Francis Viotto, Padre Angelo Fantashi, Padre Giles Pedenzini na Padre Virgilio Pante ambaye ni askofu wa jimbo Katoliki la Samburu kwa sasa.
Basi vijana wamejikakamua kabisa kuzima moto katika kanisa Katoliki.
Tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2019, parokia ya Wamba ilikumbwa na mkasa wa moto ambao uliteketeza asilimia kubwa ya vifaa. Wengi wa Wakristo waliojawa na huzuni na simanzi walijitokeza kuuzima moto huu ambao ulisambaa kwa kasi sana, ingawa waliweza kuokoa asilimia ndogo kabisa. Wengi walipoteza matumaini na kubaki wamehuzunika wasijue la kufanya tena. Kwa wakati huo, aliyekuwa baba paroko Padri Charles Ijagwe aliendelea kuhimiza Wakristo wasikate tamaa, kwa maana ni jengo lililoteketea na kanisa ni wao wenyewe.
Ilikuwa kitu, I mean, ilituletea a lot of discouragement because hatukuwa tunafikiria kitu kama kanisa, tuseme mjengo kama kanisa inaweza chomeka, na ya kwamba hakuna mwenye tulipata huyu alichoma kanisa, lakini kulingana na evidence vile kitu litokea, I mean, ile hatari ya moto, tuliona ya kwamba hii tendo mbaya inafaa kuwa mtu amechoma hii kanisa.
Ilikuwa ni uchungu sana kwa sisi, kwa sababu hatukutarajia kwamba kanisa letu ambalo limekaa miaka mingi linaweza kupata janga kama hilo la moto. Na siku hiyo nakumbuka vizuri sana, ilikuwa karibu saa 7 ya mchana ambapo sasa nilipata habari mimi nikiwa kazini shuleni, nilipigiwa na mmoja wa Mkristo kwamba kanisa letu limechomeka.
Ilikuwa ni pigo sana kwa huko nje, walipata mshtuko baada ya kusikia kwamba ya kanisa imechomeka. So baada ya hapo watu walishtuka sana, wakasema tufanyaje? So kuna kamati ambayo ilibuniwa, ilienda huko mpaka vigangoni na kusambaa ujumbe ya kwamba sasa kanisa letu imechomeka na sasa tutafanya nini?
Hivyo ndivyo altare inapokaa sasa.
Basi. Holy wish. Sawa njaa, mwaga mwaga kabisa baba. Basi.
Jamii nzima ya Wakristo walilazimika kutumia ukumbi wa mikutano iliyoko mkabala na kanisa hilo kufanya misa na ibada ya kila siku. Kamati ya kusaidia katika ujenzi na wa kuhamasisha jamii na Wakristo katika kanisa tofauti ya kujenga tena kanisa hilo lilibuniwa. Nilipata fursa kuzungumza nao na mwenyekiti wao Pius Lenangiswa ameelezea kwamba ilibidi wametia jitihada zaidi na kuja na mikakati kabambe ya kuweza kukusanya fedha ya kulijenga kanisa tena.
Sikuamini kabisa, bali baadaye nilipokimbia niliona kwamba kweli kanisa letu lilikuwa limewaka moto, na maajabu ni kwamba Wakristo wote ambao walikuwa karibu na eneo hilo, wanafunzi wa shule wote walikuwa wanakimbia kusaidia, na hata tu sio Wakristo peke yao. Maajabu ni kwamba hata Waislamu ndugu zetu walikuwa pamoja nasi wakijaribu kuzima moto. Na ilikuwa uchungu kwa wengi sana, kwani wengi wao pia hawakuweza kuistahimili uchungu huo, na wengi walisirai, wengi walipelekwa hospitalini kwa sababu ya kustuka. Tulijaribu juu chini, lakini hatukuweza kwa sababu moto ilikuwa nyingi. Na kuna wengi ambao wamejaribu kweli hata kuja na magari yao kujaribu kuzima moto. Kila mtu alifanya lote ili tuweze kuzima moto hiyo. Lakini kusema kweli kanisa lilichomeka karibu almost 90%, ambayo tunaweza kusema hatukuweza, isipokuwa wale vijana ambao walikuwa hapa wamejaribu kuokoa, especially vijana wetu walikuwa hapa karibu, vijana wetu wa Katoliki walikuwa na mikutano, walijaribu kuokoa vitu chache sana, lakini kusema kweli tuliweza kupoteza mambo mengi sana katika kanisa letu.
Kupitia kwa msaada wa Baba Paroko Father Charles aliambia sisi kama kamati, hii ni jukumu yenu, kanisa ni yenu imechomeka, sina shida. Kanisa tuko na kanisa hall huko, kama mwezi jenga kanisa yenu kama Wakristo, mambo yenu shauri yenu. Sasa sisi kama kamati tukakaa chini, tukawa na steering committee, tukaanza kutafuta msaada na tukasema mambo ya harambee, tukapanga mambo ya harambee.
Walifanya investigations, watu kutoka serikali, security walikuja wakaangalia, walifanya research. Zaidi ya yote hawakupata mtu alichoma kanisa. Wakati kanisa ilichomeka pia Wakristo walipoteza imani na matumaini ya kwamba wengi walikuwa wanaona ni laana. Unajua, kulingana na desturi ya Wasamburu, hata pia kwetu, kitu kama kanisa kama imechomeka, most of people do associate it to be as a curse. Ndio maana nasema kuna wengi walipoteza matumaini, Wakristo walipoteza matumaini. Lakini sisi kama mapadre, viongozi, nakumbuka wakati huo nilikuwa na mwenzangu alikuwa anaitwa Father Charles Jagwe, aliaga last year. So tuliketi pamoja na viongozi wa kanisa na tukakubali ya kwanza, kanisa imechomeka, hakuna kitu kingine tunaweza fanya, imechomeka. Lakini sisi kama Wakristo, sisi kama viongozi tunaweza fanya kitu. Hii kitu tunaweza fanya ni ya kufanya mobilization. I mean, kuwaita Wakristo tuketi pamoja tuone namna ya kujenga kanisa ingine.
Wakristo, marafiki, makanisa, viongozi, mashirika na watu kutoka tabaka mbalimbali walijitokeza na kuchanga fedha za kujengwa tena kwa kanisa hilo. Aliyepewa kandarasi ya kujenga kanisa hilo alipomaliza kazi ya ujenzi, siku ya kukabidhi kamati iliyoteuliwa funguo za kanisa, taarifa iliyofikia saa 1 kabla mkutano wa kukabidhiwa funguo kwamba Baba Paroko Padri Charles Ijagwe amefariki.
Wakati tulikuwa karibu na kumaliza kanisa, I mean, Mjengo ya hii kanisa tulipoteza baba paroko yetu Father Charles Jagwe. Nakumbuka ilikuwa mwisho wa mwezi wa 10, aliniambia anataka kwenda kuona daktari yake na pia aone vile anaweza fanya renewal ya documents kama passport. Anajua yeye alitoka Uganda, alikuwa Uganda na mimi Congolese. So na wakati ule tulikuwa tunaweka tiles kwa hii kanisa. Hatukuwa pia tumeanza kujenga altare vile unaona hapa. Akaenda, na wakati alipofika huko Meru, baada ya siku mbili tatu akaenda Nairobi. Baada ya kuona daktari yake Meru, akaenda Nairobi kwa maana alikuwa mgonjwa. Na huku pia akasafiri, akapata nafasi ya kusafiri mpaka Uganda, na huku tena alikuwa mgonjwa. Na kwa bahati mbaya alirudi, and we gave him the best service treatment, I mean, in a very good hospital in Nairobi, MP Shah. Ndio baada ya almost a month, wakati alikuwa mgonjwa alifariki.
Taarifa hiyo iliongeza kidonda zaidi kwa kamati hiyo na vilevile Wakristo, ikawa simanzi tena na huzuni. Tumaini lao likadidimia tena maradufu. Wakristo wa Wamba walijawa na maswali mengi. Wengi waliuliza, mbona sisi? Mbona wakati huu? Na wengine wakauliza, tulifanya nini? Kwa hakika ni maswali ambayo wengi walidai kukosa majibu.
Mwenye alianzisha ama mwenye alikuwa anatusukuma, alikuwa anatusukuma tuhakikishe tuwe na kanisa, kutupea nafasi kama development committee kukaa hapo mbele na kusema nyinyi muende mtafute pesa, mfanye harambee, mjenge kanisa yenu. Mwenye alikuwa anatushika, mwenye alikuwa anatupea mkono, kwa bahati mbaya Mungu alimuita. Mungu alimuita na ilikuwa ni machungu sana kwetu, kwa sababu wakati tunafungua kanisa the same day the contractor was giving us the keys. Ile siku contractor anamaliza kazi kutupea hivi, ndio tulikuwa tunasikia, ndio tukapata habari ya Baba Paroko ameaga. So it was very sad wakati contractor anatupea kifunguo na bado saa hiyo ndio tumesikia, saa 7 tulikuwa tunakutana na contractor saa 8. Saa 7 tumesikia mambo ya kifo ya Father Charles. Saa 8 contractor ana hand over. It was very painful.
Na tangu wakati huo mpaka sasa, wakati tulipoteza pia paroko wetu mpendwa Father Charles Jagwe, in fact watu wakaanza tena kurudi chini, wakaanza kuwa tena na maswali kama vile ilikuwa hapo awali, lakini baadaye ikaanza tena moto, ikaanza kuwa na moto pia. Waliona shetani pengine anajaribu kwa kila upande.
Mungu ndiye anayepeana uhai na ndiye anayechukua. Neno hilo liliwapa motisha na kukubali yote ni kazi ya Mungu. Hapo ndipo Padre Henry alipochukua usukani na kuwaongoza Wakristo hao ambao bado hali yao ulikuwa na huzuni mwingi.
Hii kanisa imechomeka ni mjengo, lakini kanisa ya kweli ni roho zetu, na imani yetu haijachomeka. Imani yetu iko ndani ya roho zetu. Basi kama mjengo imechomeka, lakini imani yetu iko. Kwa imani tunasadiki kwamba tunaweza jenga pia kanisa mpya. Ndio maana tulianza kazi sasa ya kutafuta pesa. At least tulipata pesa na tukamwona pia pengine hatutapata nafasi ama hatutapata pesa yoyote vile tumeona kwa hizo bill of quotation tulipata kwa constructors. Then tukaona tunaweza anza kitu, na tukafikiria badala ya kutafuta pesa mpaka tupate pesa yote na tuanze kazi kujenga kanisa mpya, bora tuanze kufanya renovation ya hii kanisa. Ndio maana kama unaona hii kanisa vile iko, tulibomoa side moja kuanzia hapa, upande hiyo yote tulibomoa na tukaongeza sasa mjengo. Upande ile ingine hatukubomoa yote, ukuta at least ilibaki Na tuliongeza at least size some blocks, kwa maana ile kanisa ya kwanza ilikuwa fupi, at least hii imeteremka kidogo.
Tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka 2020, kanisa hilo lilifunguliwa rasmi baada ya ujenzi kukamilika. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu Virgilio Pante na kuhudhuriwa na Wakristo, wananchi kutoka maeneo mbalimbali na vile vile viongozi. Ni siku ambayo wengi walitabasamu kwa furaha kwamba kanisa limerejea kwenye jengo ambalo linavutia macho zaidi ya hata ilivyokuwa awali.
So at least kuna mabadiliko, kuna vitu mengi ambavyo hatukuwa na ile kanisa zamani, at least kwa hii kanisa mpya tulifikiria kuweka. This is very good. Hata lighting system unaona, this is very decent. Na pia kuna vitu mingi tulikuwa tunafikiria, hata naona msalaba kubwa ya Yesu Kristo, at least kwa ile kanisa ya zamani hatukuwa nayo, at least tumeweka kwa hii kanisa mpya. Hata viti unaona, kanisa la kwanza lilikuwa na viti, I mean those forms, Forms ilikuwa mbao na chuma, lakini tumetengeneza viti mzuri, na ukiketi hapa unaweza shinda hapa siku mzima ukiendelea na maombi bila kuchoka.
Ningependa kutoa shukrani kwa wale wote ambaye wamejitolea kwa kila hali, hali ya kifedha, hali ya kila jambo, hata wale ambaye ni mafundi, wale wote ambaye wamehusika katika kujenga kanisa letu upya tena. Ningependa kutoa shukrani na kusema asanteni sana, na Mungu atazidi kuwabariki. Nataka pia kutoa kwa neno kwa wale Wakristo wetu ambao tuko pamoja na tunaendelea kushiriki katika kanisa letu, ya kwamba imani ni kitu muhimu sana. Ni vyema tuweke imani yetu kila wakati, maanake Mungu yu pamoja nasi. Tuendelee kushikana na kusukuma kanisa letu ili tuweze kwenda mbele, tujenge roho zetu pia, sio tu kanisa peke yake. Maanake kanisa muhimu zaidi ni roho zetu. Tuhakikishe kwamba roho zetu pia tunakaa thabiti na tuweze kukaa pamoja ndani ya kanisa letu.
Hizo viti ilitengenezwa huko Meru. So kweli tulitoa pesa mengi ili tuweze kujenga kanisa mzuri, a very decent church. Ndio maana we are very proud of this.
Makala Baada ya Dhiki Faraja imeandaliwa na kusimuliwa na Sylvia Nguri, ukafadhiliwa na Radio Jangwani.